Sisi ni vijana wazalendo, tuko hapa kuzungumzia uzalendo katika namna ya kizalendo zaidi. Mimi naitwa Chiki Mchoma, niko na mwenzangu Jimmy Mafufu. Nitaanza kwa kuwaeleza jambo dogo. Miaka 10 iliyopita, miaka 10 iliyopita, narudia tena, miaka 10 iliyopita, serikali ilikuwa imepitia mchakato wa kufanya majumuisho ya katiba mpya. Majumuisho yale yakahusisha jamii, wanajamii mmoja mmoja, pakawa na bunge la katiba, pakawa na kila kitu. Ikaja wakati pakawa panahitajika kufanyika maoni mbalimbali. Sasa ikawa ni hatua sasa kwa hatua, lakini wenzetu sasa wa jukwaa la Wakristo wakaenda kuifanyia kazi hiyo, wakakusanyika teki, waka CCP na nini na nini, wakafanya majumuisho yao. Ama baada ya kukamilisha yale majumuisho, ikawa ndo makubaliano ya msingi. Lakini mtu mwenye hadhi ya kwanza kwenye Ukristo, mzee wetu Mwadhama Kardinali Polycarp Pengo, akatoa maoni yake, opinion zake, maoni yake binafsi. Baada ya majumuisho yale akahojiwa, akasema, jamani, mi naona hili jambo sio baya, isipokuwa maoni ya wazi, isipokuwa sijapenda kuona kwamba watu wanakuwa exaggerated, kwamba bwana, kinachotakiwa hapa lazima iwe hivi au lazima iwe vile. Hili jambo lilimuuzi sana Bwana Gwajima. Maoni hayo tu ya kuongelea swala lile kwamba hakuwa ameliona kama ni jema, hakupenda ile hali ya ulazima iwe hivi au lazima iwe vile. Bwana Gwajima akatoka hapo moja kwa moja. Wote mnakumbuka kauli kali alizozitoa dhidi ya mtu ambaye ana hadhi ya kwanza katika taifa letu. Mzee Kardinali hakuwa mtu wa kutukanwa kiasi kile, hakuwa kabisa. Sasa hapa nataka niwaonyeshe Gwajima ni mtu wa namna gani. Alitumia maneno makali mno kumshambulia mtu ambaye leo sasa anawaambia Wakristo wa Katoliki waungane naye, eti yeye ana jambo lake, yeye ana hili au ana lile. Anashangaza. Na Wakristo wa Katoliki kiukweli hatuoni nafasi ambayo wanaweza wakampa Gwajima kwenye hili au kwenye lile. Na hata kwenye hiyo siku yake anayosema atakuja kuongea jambo litamstaajabisha, litastaajabisha kwake mwenyewe, wala haiwezi kuwastaajabisha wala kuunganisha Wakristo wote na kuleta dhana ya udini. Hakuna hiyo nafasi. Alishawatukana Wakatoliki vya kutosha kupitia Mzee Pengo. Hana hiyo nafasi tena, wala hatoruhusiwa tena kuweza kuunganishwa na Wakristo wengine wote, kwa sababu dhamira yake sasa ni kuigawanya nchi vipande vipande. Hakuna asiyejua mmoja wa wafaidika yaliyoyasema yeye mwenyewe ni yeye mwenyewe wafaidika wa kukatwa watu kwenye mchakato wa uchaguzi. Aliondolewa pale Furaha Dominiki. Wote tunajua Gwajima alikuwa mtu wa nne. Yeye ni mfaidika namba moja utawala mbovu uliokuwa umeendelea kwa wakati huo anaouita leo yeye eti watu wengine waliokatwa au watu wanaokatwa watakuwa hivi au watakuwa vile. Ndugu zangu, nimetaka nizungumze hilo kwa ufupi, niwaonyeshe namna ya Gwajima huyu ambavyo anaondoka na hili jambo katika namna ambayo anataka aungwe mkono na Wakristo, haswa Wakatoliki ambao ameshaungana nao kuwatukana vilivyo. Hana hiyo nafasi. Tunamshukuru askofu mstaafu mzee wetu Shoo kasema wazi hayuko tayari kuunganishwa na baadhi ya watu. Kwa ndugu zangu, nisimalize mengi, mengine nimwachie ndugu yangu hapa, nisimfilisi ili aweze kuyaongea kinaga ubaga. Karibu ndugu yangu Jimmy.
Ndugu zangu, hatujakutana kwa siku kadhaa, lakini ni katika kuendelea kufanya tafakuri ya yale yanayoendelea katika taifa hili. Amezungumza vizuri Bwana Chiki Mchoma hapa. Mimi nataka nizungumze kidogo kuhusu Gwajima.
Gwajima ni nani? Nani yuko nyuma yake? Hii nguvu anayoitumia leo, nani anayempa? Tutakuwa na taifa la namna gani ambalo mtu mmoja aliyejificha upenuni mwa Bwana Yesu anatumia dini kama kisingizio kuja kutoka mbele na kuiamuru serikali kitu cha kufanya? Huyu ni nani? Ameeleza ndugu yangu hapa. Moja ya hoja zake anasema, tutapateje wapiga kura? Wale waliokatwa wanajisikiaje? Allah, huyu amechanganyikiwa. Uchaguzi uliopita hakuna mtu alitaka yeye awe mbunge.
Ni kweli.
Tumuulize leo Gwajima, yule wa kwanza aliyekatwa, wa pili na watatu wanajisikiaje?
Kaachwa. Wote wameachwa.
Kama wewe ni mtumishi wa Mungu na unapenda haki, kwa nini usingemwambia aliyepitisha jina lako wakati hujafanikiwa kushinda kwamba mimi ni mtumishi wa Bwana, nazingatia haki, hii sio haki yangu?
Hukustahili. Ni kweli. Ni kweli.
Watu wakawe wamedanganywa we. Sasa huyu bwana akaona kabisa hapa sitoboi, ndio akaanza kuleta hizi taharuki. Juzi ametumia kifungu cha Biblia kinasema onywaye mara nyingi huku akishupaza shingo yake. Suleimani anaandika itavunjika ghafla na hatopata dawa tena. Lakini mimi nampa akasome kitabu cha Warumi 13. The Bible says kila mtu na aitii mamlaka iliyo kuu, maana kila mamlaka imewekwa na Mungu na hiyo iliyopo imetoka kwa Mungu. Halafu anasema yeye asiye mamlaka hushindana na neno la Mungu. Nyakati kama hizi ambazo yeye anadhani anazipitia, yeye sio wa kwanza. Kwenye Biblia tunamwona mfalme Nebukadreza ambaye ni kama mkuu wa nchi. Shadrach, Abednego na Meshaki walipoona ni kama hatutendewi haki hivi hivi, hawakumpiga mkwala Nebukadreza. Walisimama mahali wakamwambia, sikiliza mfalme, sisi tunachojua tunaye Mungu anayeweza kutuokoa na mkono wako. Haya maombi unaomba ukiwa na haki tu, kama una haki wafwa. Lakini tunamuona Nabii Elia alipoona kila kitu kwenye taifa kiko kinyume naye, yeye alisimama mahali tu akasema, jamani, na ijulikane kama mimi nina Mungu ama ninyi mna nguvu ama ninyi mna weledi ama ninyi mna hayo mnayoyatumainia. Hawa watu mbona hawataki kurudi kwa Mungu? Au hawana huyu Mungu? Leo wamejificha kwenye eneo la utekaji. Unamwona hili taifa hakuna mtu anayeunga mkono utekaji. Rais wa nchi amesema, jeshi la polisi limesema, kila mmoja kwa nafasi yake amesema. Lakini mimi ninayo solution ya kukomesha huu utekaji. Na solution hii inaweza kuletwa na watumishi wa Mungu. Badala ya kushinda na nyinyi waandishi kupiga mikwala serikali, warudi kwa Mungu wao. Wamwambie Mungu. A week before, kabla kanisa la Gwajima halijafungwa, mimi nilisali pale kanisani. Mwimbaji akatuanzishia wimbo, anasema, tazama wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili, je, kuna neno gumu lolote usiloliweza? Sasa hili la utekaji vipi kama Mungu mnaye? Back to your God. Elia alirudi kwa Mungu akasema, Mungu na ijulikane. Moto ulianza kushuka kutokea juu. Nabii Elisha akasema, oya sikilizeni, msicheze na mimi, mimi ni nabii wa Bwana. Watu hawakuelewa. Akasema kuanzia leo miaka 3 mvua isinyeshe. Mvua haikunyesha. Nyinyi Mungu mnaye ama ni kanjanja? Na ameseti huyu mtu hayuko peke yake, ameseti na vile vinabii underground. Kuna manabii ma underground wanaotaka kutoka, ambao kuanzia saa 1 asubuhi wako live TikTok, panda mbegu, panda mbegu, panda mbegu. What is this? Ndio anawasimulia story wale wanaibuka kuja kutoa unabii. Kutakuwa na machafuko. Pakichafuka wewe utakuwa wapi? Tutatoa hizo sadaka kanisani wakati tunakimbizana. Unajua kuna vitu vingine ndio Paulo anasema msiwe kama watoto wachanga. Hawa watu wanatumia theolojia na wameona Watanzania wengi hawajui theolojia. Na mimi nikwambie, theolojia ni elimu tu, sio kiroho. Ni elimu tu. Mimi ni mwanatheolojia mbobezi.
Nimesoma theolojia kwa elimu ya juu. Nina shahada ya theolojia. Kwa hiyo naelewa ninachokwambia. Ndio maana wakija wakikutisha na maandiko, we unaona huyu ni Mungu anasema, hapana. Wakija kutabiri tabiri, nyie mnaona ni Mungu, hapana. Yeremia anasema sikuwatuma wala sikusema nao na walitabiri. Shetani ni bingwa wa kutabiri.
Maswa.
Sasa unamuona mtu kama Gwajima anasema nitakaporudi. Uliwahi kumuona Nabii Elia amesema nitakaporudi? Wewe unapata nguvu wapi za kuiambia serikali kitu cha kufanya? Umetudanganya wanakawe kwa miaka yote mitano, mara nitawapeleka Birmingham City, mara sijui nitawafungulia chuo cha uvuvi. Hakuna jimbo lisilokuwa na maendeleo kama Kawe. Ni afadhali lile jimbo lingeendelea kuongozwa na Halima Mdee mpinzani kuliko Gwajima. Ni mtu aliyeshindwa kila kitu. Leo anakuja kwenye nchi anatoa statement za kulitisha taifa, halafu anasema nitakapokuja kusema kuna mambo mabaya yatatokea. Yakitokea wewe utakuwa wapi? Na sasa hivi kumekuwa kuna dhana wanasema, unajua Watanzania wote wanataka hivi. Watanzania gani? Mbona mnakuwa na dhambi za uongo? Watanzania gani? Sisi wote tunaokisapoti Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu, si ni wa Burkinabe? Sio Watanzania, si wa Burkinabe. Hakuna Mtanzania yuko tayari kuona nchi hii inachafuka.
Inachafuka.
Haya ni matakwa yao ya tamaa zao. Kwa hiyo sisi tunamwambia Gwajima, hizo siku alizozisema zitaisha kesho. Na mimi ni mtengeneza filamu na mwigizaji wa filamu Tanzania, na yeye ni mwigiza filamu mwenzetu. Na filamu yake niliona na niliipenda, hata nyie mtakuwa mliipenda. Tutazungumza naye kwa lugha hiyo. Hawezi kuwa kila siku anakuja kutisha. Rudini kwa Mungu wenu, kamuonyesheni Mungu wenu haki ni ipi. Mkisema utekaji ni ninyi hamjasimama kwenye zamu zenu.
Ni kweli.
Kama mngewaeleza watu ukuu wa Yesu Kristo, watu wakamgeukia Mungu, mioyo yao ikageuzwa, nani anamteka mwingine? Hubirini watu wakombolewe. Watekaji watakuwa waimba kwaya Ufufuo na Uzima. Sasa nyinyi mmeacha kuhubiri. Leo ukienda kwenye makanisa yetu haya, hasa yanayoibuka ibuka haya, ukienda kwenye haya makanisa wanahubiri dakika 3, masaa mawili wanaongelea mambo tu ya siasa. Hey, Bwana ameniambia nani atakufa. Bana wewe, nabii wa Biblia kazi yake ni moja tu, ni macho ya Mungu kwenye taifa, na Mungu anampa solution. Nyie mnatishatisha watu kwenye nchi? Hapana. Hakuna nabii Mungu aliyemwita kwa ajili ya kutisha taifa. Mungu aliwapa manabii macho waone yale yatakayotokea na watoe solution. Kwamba ndugu zangu, leo saa 9 kutakuwa na ajali mbaya sana Salenda. Naomba Salenda serikali watu wasipite, watu wapite njia nyingine. Hii ndio kazi ya nabii wa Biblia, sio kuleta leta hofu na nini. Alafu akifa mtu, hata juzi tumeona fariki mzee Ndugai, yani kila mtu kaibuka, Bwana alinionyesha, Bwana wa majeshi. Hayuko Bwana wa namna hiyo, ni uongo na wizi. Mungu ni Mungu wa majawabu. Mungu ni Mungu wa amani. Kwenye Biblia Mungu anasema mimi ni Mungu wa utaratibu. Hiki anachokifanya Gwajima amekitoa wapi? Unamshambulia rais. Mimi niwaambie ndugu zangu waandishi wa habari, tumshukuru Mungu. Daktari Samia Suluhu Hassan ndiye rais wetu muungwana. Hizi maneno anazosema Gwajima angezisema kwa yule bwana aliyepita, saa hii angekuwa jela. Mnasema hii nchi ina ubabe, mnamtukana rais, amekaa kimya anawaangalia. Rais ndio raia namba 1 kwenye taifa, ndio amiri jeshi mkuu. Mnajibanza kwenye kaeneo kamoja. Mimi napigania utekaji. Upiganii utekaji, una ajenda yako ya siri. Kama Gwajima unapigania utekaji na wewe ni askofu kwa namna ulivyojitambulisha, just back to your God.
Yes.
Kamwambie Mungu sasa imetosha. Elia anasema na ijulikane leo. Sasa nyinyi mnashinda Instagram kupiga mikwala mara nini. Kuhusu huyu mwingine Polepole, huyu ni mtu wa kupuuzwa.
Huyo ni mhalifu kama wahalifu wengine.
Huyu ni mhalifu kama wahalifu wengine. Kwa sababu huyu mimi namtazama kama ni wale ma content creator, ma underground ambao wanatafuta wafuasi sasa nao waanze kuokota okota YouTube. Kwa sababu hana kazi sasa. Wewe haiwezekani mtu mwenye akili zako saa moja uko live TikTok, saa Jioni, usiku watu wamelala wanaota ndoto, umewakatisha ndoto, unazusha zusha tu.
Unazusha zusha tu.
Huyu ni mhalifu kama wahalifu wengine. Juzi amekuja na statement ya kibwege kabisa. Eti anasema, oh, mnisamee.
Kwa lipi?
Umefanya nini?
Umefanya nini?
Kama lipo ulilofanya, jisalimishe polisi, upelekwe mahakamani, ufungwe, kwa sababu wewe ni mhalifu.
Kabisa. Yes.
Na watu wasiokuwa na maarifa wanamsupport.
Wanamsupport. Oh, tumekusamehe.
Mimi ni mmemsamehe, amefanya nini?
Tumekusamehe nini? Amefanya nini?
Atoke hadharani aseme jeshi la polisi, aende pale Central, nilifanya 1 2 3, aende mahakamani.
Yes, nilifanya 1 2 3. Hana alichofanya. Watanzania wajitokeze waseme huyu alishiriki 1 2 3, ambao ni uhalifu.
Kwa hiyo kuhusu huyu mtu, nchi iendelee kumpuuza.
Kumpuuza.
Yaani huyu ni wa kupuuzwa tu, hana hoja, hana jambo lolote, hajai hata kwenye kiganja. Kwa sababu kwa aina ya mtu ambaye alishika katiba ya nchi akaapa kuilinda taifa, kulinda siri za nchi, kesho huyu ndo anategemea eti aje kuwa waziri mkuu, sijui aje kuwa rais wa taifa gani?
Yes. Yes. Sasa nchi.
Nchi imeoza kiasi gani kuongozwa na wakina Polepole? Yaani ni mtu ambaye ana uwezo wa kusema mambo ambayo aliyaapia kwa Mungu na kwa katiba ya jamhuri, kwamba 1 2 3 4 haya ni ya jamhuri.
Kwamba atalinda.
Kwa hiyo hiki anachokifanya wala hatafutwi kama anavyosema yeye. Huyu anasubiri kufungwa kwa sababu anachokifanya ni kosa kwa mujibu wa katiba yetu, ni uhalifu.
Ni uhalifu. Ni uhalifu.
Na juzi alisema nitakayokuja kuyasema nchi nzima itataharuki. Yaani wewe kusema hicho ulichokisema ametaharuki na umetaharuki mwenyewe. Na sisi tunakusubiri Askofu Gwajima, siku zako ulizotupa kwamba utalitetemesha ili taifa, giza litatokea.
Tutakusubiri kwa hamu kubwa
Tunakusubiri kwa hamu na tutakukabili vizuri. Watanzania tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu Oktoba.
na hatutarudi nyuma kwenye hilo.
Sisi tumejiandaa kufanya uchaguzi. Sasa kama kuna mtu anaona uchaguzi hautakuwepo, huyo ni shauri yake, anaota ndoto za mchana. Uchaguzi uko pale pale, na Watanzania tunakwenda na Daktari Samia Suluhu, full stop.
Samia Suluhu Hassan.
Hakuna mtu wa kuzuia, hakuna mtu mwenye uwezo wa kuzuia. Mimi nimeshangaa hata wapinzani wanamuunga mkono Polepole. Mimi nikiwa Chadema, moja ya mtu tulikuwa tunamuona kirusi na wa kujipendekeza pendekeza kwa wakuu ni Polepole. Ndio nilikuwa nawaambia juzi baadhi yao, nyinyi huyu si ndio yule tulikuwa tunamlalamikia?
Ndio.
Mnamuona leo ana maarifa. Kama mtu ana uwezo wa kusema hayo aliyoyasema, mnawezaje kumwamini kuingia kwenye mambo makubwa ya kinchi?
Yes. Haiwezekani.
Polepole bwana, wewe shughuli yako imeisha, wewe ni content creator, endelea, na tunakuhakikishia tutasubscribe na utakuwa unaokota hizo dola 500 500 kila mwezi. Huna shughuli, hakuna mtu unayemtisha wala kumtetemesha. Wewe shughuli yako imeisha. Yaani wewe kama kwenye picha za kizungu neno la mwisho anaandika The End filamu inavyoisha, ndio Polepole. Huyo The End mwenyewe ndio Polepole. Hakuna mtu anakuzingatia, hakuna mtu ambaye sijui anashughulika na wewe. Wewe umeshafeli pote. Kuhusu Gwajima bado tunakusisitiza, aidha uchague mambo mawili: unyamaze milele, urudi kwa Mungu katumike, ama utokee halafu uje useme hatuna adabu.
Tunakusubiri Mungu wako kwa kweli.
Nimesema sisi wacheza filamu tunajuana na wacheza filamu wenzetu, kuna lugha tutazungumza kama wacheza filamu. Sasa usije kutulaumu kwa sababu hatuko tayari kuona unapiga mkwara nchi, unapiga mkwara rais, unamdisrespect amiri jeshi mkuu wa nchi. We ni nani Gwajima? Nani anakutuma? Hiyo nguvu umeitoa wapi? Sasa mama na serikali na viongozi wa nchi hii, nyamazeni. Hawa ni saizi yetu, tutapambana nao ulalo ulalo.
Yetu
Kwa kumalizia, tarehe 28 kampeni zitazinduliwa kwenye taifa hili.
Kawe
Kawe,
upande wa CCM
upande wa chama chetu cha Mapinduzi. Watu wote mnakaribishwa pale.
haswa.
Njooni pale msikilize sera kwenye kipindi hiki ambacho kwa miaka 4 ambayo Daktari Samia Suluhu amekuwa rais, ndio kipindi ambacho shule zimejengwa kuliko kipindi chochote tangu uhuru. Huduma za afya zimeboreshwa. Njooni pale muone mama anataka kuendelea wapi. Taifa hili liko mikono salama sana chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Hawa wengine ni wahuni.
Na kama mnakumbuka, alisema mkuu wa majeshi aliyepita Mabeyo kwamba hawakutaka huyu mama aapishwe, yani walitaka katiba ivunjwe baada ya Daktari Magufuli kufariki.
Yes.
Na hao ndio genge la kina Polepole, ndio genge la kina Gwajima.
Pole pole.
Sasa kinachowauma na kuwafurukuta ni huyu mama kuwa rais. Ndugu zangu, amesema hapa Warumi, kila mamlaka iliyopo imewekwa na Mungu. Mungu asingeruhusu huyu mama asingekaa Ikulu.
Kwa kweli.
Ni Mungu aliruhusu huyu mama awe rais wa nchi. Na ni Mungu huyo huyo aliruhusu nyie mvurunde kwenye nafasi mlizopewa za ubunge na ubalozi ili mfyekelewe mbali mkaendelee na shughuli zenu. Kwa hiyo kama mambo ya Mungu yamewashinda, tutapambana kimwili, kwa sababu anachokifanya Gwajima, yeye hapambani kiroho tena, anapambana kimwili. Na Biblia inasema vita yetu sisi si vita juu ya damu na nyama, ni vita katika mambo ya ufalme na mamlaka na pepo wabaya. Ameshindwa huko kwa Mungu, sasa yuko mwilini. Sisi tutakukabili kwa namna hiyo utakayokuja.